Naam, nakukumbusha kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Naam, leo tupate faida kwa mmea au kwa mti uitwao mmelemele. Kama unavyouona, huu ndio mti au mmea unaoitwa mmelemele, na hisi watu wanaweza wakauona hapa na wakaujua. Ni mti ambao kama ukiuvunja kama unatoka utomvu utomvu, na hata mizizi yake inakuwa ni michungu sana, ipo kama miogo, na pia naye ina utomvu utomvu, ndio hapa, lakini mizizi yake naipostigi sana Facebook, na hususani hata mtu kama anahitaji naweza nikamtumia. Je, unajua mmea huu unatibu nini? Na tupate faida takribani 4 za mmea huu au za mti huu wa mmelemele. Faida namba moja ya mmea huu au mti huu wa mmelemele ni dawa mujarabu sana ya kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kama mtu ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na hata uanisi, basi cha kufanya anatakiwa achimbe mizizi ya mmelemele. Chimba mizizi hiyo, ikatekate, ioshe. Ukishaiosha utatumia katika kuchemsha kunywa. Utachemsha katika kuchemsha kunywa. Ukadiriaji ya maji unaweza ukakadiria glasi kubwa ile ukatia mle, kichemka inabaki nusu glasi, ndio utatumia kunywa asubuhi, na jioni utafanya hivyo hivyo utakunywa. Utafanya hivyo hivyo kwa muda wa siku 7 kwa wewe mwenye tatizo changa ambalo la muda mfupi. Lakini kama tatizo lako ni la muda mrefu, lina miaka, basi cha kufanya inabidi utumie ndani ya siku 14, na inategemea na nafasi yako. Kama hauna nafasi ya kuchemsha mara kwa mara, basi unaweza ukakadiria tu, mfano ukatia maji ya lita 1, yakishachemka yanapungua, yataubaki ndio utatumia kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa, au hata kikombe cha kahawa kikiwa nusu yake, haina shida, isumbui. Unatumia kunywa kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku husika, na hilo tatizo litaondoka, kwa sababu dawa hii watu wengi sana ishawasaidia wengi sana, na utakuta mihangaika katika sehemu mbalimbali ambazo wanajitangaza katika maredio, na utakuta wanatumia hii na mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo sio ya kuidharau hata kidogo. Naam. Na kama unavyoona hapa watu huwa wanachimba kutokana na umti, maajabu yake ya utendaji wake wa kazi. Naam, faida ya pili ya mmea huu wa mmelemele au mti huu wa mmelemele ni dawa mujarabu sana ya kutibu tatizo la U.T.I sugu. Kama unasumbuliwa na tatizo la U.T.I sugu, basi wala usijali. Cha kufanya tu utafuta huu mmea huu. Ukishapata huu mmea ambaye asili yake kuvunja hivi, unatoa viutomvu utomvu kama unavyoona, ndio mmea huo. Utakatakata mizizi yake, ukishakatakata mizizi yake utatia katika chombo, utachemsha, utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hii katika utibu U.T.I, watu wengi sana hapa washaniletea mrejesho wa 100%, hususan ndugu zangu wa Kenya na ndugu zangu wa mikoani, ndo zaidi wao walikuwa wanaleta mirejesho, lakini da sio sana. Na mtumia na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Na faida nyingine ya mmea huu wa mmelemele ni dawa ya tumbo. Ni dawa ya tumbo kwa mtu ambaye tumbo linamuuma, anasumbuliwa na tumbo, basi unaweza ukautumia mmea huu wa mmelemele kwa kuchimba tu mizizi yake hapa shinani. Mizizi yake inafanana kama miogo hivi, inafanana kama miogo. Kwa hiyo utaichimba.
Ukishaichimba mizizi yake hiyo, utaikatakata, utaiosha. Ukishaiosha basi utatumia kuchemsha, kunywa, na tumbo litatulia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na faida nyingine kubwa mno ambayo akina baba wengi sana inawatesa na meshawahi kunitesa pia, mmea huu una maajabu ya kutibu tatizo la ngiri. Kama una tatizo la ngiri, basi chukua mmea huu, chukua mizizi ya mti huu, ichemshe unywe, hususan pale ambapo ngiri anasumbua. Chukua hii mizizi, chemsha, kunywa. Basi utashangaa na kadi miaka 10 ngiri arudii tena, maana hii ni hatari sana, ni dawa ambayo yenye nguvu kubwa mno katika utendaji wake wa kazi. Utatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na faida nyingine na ya mwisho ya mmea huu wa mmelemele ni dawa mujarabu ya malaria. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la malaria, basi chimba mizizi yake, ichemshe, kunywa na mambo yatakuwa mazuri. Fanya hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri. Asante sana kwa wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka tamati ya video hii. Mimi nasema asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki na uwe na siku njema. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Asante.